Safi mambo.
Poa, uko good?
Mimi niko poa.
Ah, naona ile mayebo yebo mwenyewe.
Kawaida.
Ah, maana zamani unajua wakati sisi tupo watoto, yebo yebo tulikuwa tunakunywa. Ikaja zikabadilika, yebo yebo watu wakawa wanavaa. Lakini sasa hivi yebo yebo zimekuja kichwani.
Watu wanasuka kichwani.
Ah, zimeanzia tumboni, zimekuja chini, zikaja juu.
Maisha yanabadilika.
Kweli, sasa sister, mi bwana, una shida zangu kidogo. Sawa eh? Nikasema mimi shida zangu naibana bwana simu yangu.
Mimi sio fundi simu sasa naibanaje?
Nauza.
Oh, unauza.
Eh, angalia jombo nini hilo hapo, hilo jombo classic nini.
Unauza bei gani sasa hii simu?
Ah, simu ya bwana kwa wewe nini jinsi ulivyo?
Eh?
Ah, mimi nitakufanyia 190,000 tu.
Hebu niangalie vizuri afu niambie 190,000. Hebu niangalie vizuri. Hizo yenyewe zinakudanganya. Sina hata maisha rafiki yangu.
Hasa unanitoaje?
Hela ni hela nyingi sana.
Unanitoaje?
Kwa hapa mimi sasa sina pesa. Tena upeleke nyumbani.
Ah, shilingi ngapi? Sasa natoka hapa naenda kule.
Mimi nitakupa 70.
Ah, leta simu yangu. Ah, leta simu yangu. 70 siuzi bwana.
Nitakupa laki basi tena.
Fanya 150,000 twende.
Bwana, nifanye basi 100,000.
150 twende, 150 twende.
Okay, so okay, twende sababu simu nimeipenda.
Baridi au sio?
Wewe twende. Nyumbani ndo kuna hela.
Fresh.
Hapa sina hela kiukweli.
Limeisha. Limeisha. Da, oya nyumbani kanielewa nini? Fresh. Nyumbani au sio?
Karibu. Karibu nyumbani.
Asante. Asante.
Karibu sana. Mume wangu.
Ah.
Mume wangu.
Mke wangu.
Ah.
Nimekwambia wai mimi wai. Ah, habari.
Ah, sasa hizi brother Sky.
Safi safi safi.
Safi.
Ulikuwa umechelewesha kutoka?
Ah, nilikuwa ndo napigiwa sana simu, unaona kama
Sawa, mume wangu iangalie hiyo simu.
Jambo hilo.
Ah, inauzwa.
Simu hiyo inauzwa.
Ah, yaani hiyo 150 tu.
Simu sio ya kwako hii.
Kaka anauza hiyo simu, mama kaka ananiambia nimpe 150,000.
Ah, wewe brother, simu nani?
Unaikumbuka hiyo simu?
Tulivunja sasa kwenye ugomvi simu hapa.
Siku hiyo tunapigana, nikapiga na nyundo hiyo simu. Huyo kaka anaiuza.
Brother, mimi nashinda kukubishia kwa sababu mapenzi yako tu ujue. Yaani
Bwana vile tangu mume wangu. Ile roba walipiga sio kaikata nguo akalishindilia kweli kweli.
mimi.
Wakabakisha silver hii tu, silver zingine zote wameondoka nazo.
Mimi.
Na hiyo umeshindwa kuitoa kwa sababu.
Brother mimi. Brother ni maskari majoso wa dhaharifu. Brother mimi.
Huna sababu ya kuzungumza kwa sababu kila vigezo vinaonekana kwa wewe ni mwizi.
Kweli mnaona vigezo.
Nachotaka uniambie kitu kimoja.
Kwa upande wenu mnaona vigezo.
Silver za mke wangu ziko wapi?
Nini?
350,000 pesa alizokuwa nazo mlizompola ziko wapi? Mlitaka kumuua.
Yule wanangu vikoba.
Mimi.
Umeona vikoba mimi.
Ah!
Pesa shioni pale tunapita pasi mlini kaba.
Kwa sababu jana sikuwepo. Kwa sababu jana sikuwepo. Mimi nilikuwa nimetoka Morogoro.
Tausi mama.
Mume wangu, huyu hapa huyu mimi namkumbuka.
Mke wangu, hii kesi imeisha.
Ah.
Na kujua huruma yako. Hapa mimi naweza kaanza kazi zangu alafu baadaye tena oh, msamee wewe nenda kaanza na mambo yako jikoni, mimi namalizana naye.
Basi askari mimi.
Usije ukarudi tena oh bwana simu achie mimi niache.
Ah, basi askari, basi askari.
Unanijua?
Basi ngoja mimi nikaangalie.
Basi askari, basi sawa.
Basi endelea nipange pange hizo nguo.
Ah.
Basi askari, sawa.
Nipange pange hizo nguo kwenye begi.
Sawa. Sawa.
Umwachie.
Sawa. Mimi simu nimesamehe. Laini tu, anipe laini tu na memory card yangu. Una memory card yangu wewe.
Serikali inatuona sisi hatufanyi kazi kwa sababu ya nyinyi.
Siwezi kubisha.
Sasa wewe ulichofeli umeingia ndani, yaani umekuja kuniibia mimi.
Ah, siwezi kubisha, siwezi kubisha.
Hilo ndio ulofanya kosa.
Yaani kwa upande wako siwezi kubisha.
Sio umenielewa? Sio umenielewa? Sasa mimi ninachofanya ni kitu hiki kimoja.
Kimoja, kimoja.
Wewe rudisha tu zile silver, sawa? Rudisha na zile 350,000. Alafu mambo mengine tutazungumza kiume.
Sawa, sawa. Mimi siwezi kubisha.
Twende ukanipatie hizo silver.
Sawa, sawa, sawa. Mimi naenda. Mimi sipajui lakini naenda. Mimi naenda.
Twende.
Sawa.
Twende.
Sawa.
Tausi, leta jembe tumzike.